Tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 tunakwenda kushuhudia baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mchezo mwingine wa kuitafuta nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambapo Azam FC leo hii atashuka dimbani akimkaribisha Namungo Football Club majira saa 1 kamili za usiku katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Lakini mbali na mchezo huo wa kuitafuta nusu fainali ya CRDB, leo hii kuna mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo sasa mnyama Simba anaendelea kuzicheza mechi zake. Kwenye mchezo leo anashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar kutokea kule Morogoro mji kasoro bahari, timu ambayo inahitaji ushindi kwenye mchezo leo ili kujitoa kwenye ile hatihati ya kushuka daraja. Lakini endapo Mtibwa Sugar leo atapoteza mchezo huo, basi shughuli yao itakuwa imekwenda kuishia hapo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine Simba ikamshusha leo hii Mtibwa Sugar. Ni mchezo mwingine ambao mnyama Simba anahitaji alama 3 kwenye alama ambazo anazo mpaka hivi sasa zikiwa 47 kwenye nafasi ya tatu, akizidiwa na Azam FC ambaye ipo nafasi ya pili, Young Africans nafasi ya kwanza. Bado Yanga anaongoza kwenye msimamo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini nikukumbushe tu timu zote hizi mbili, Simba yeye ametoka kucheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Namungo Football Club kule Ruangwa mkoani Lindi, akisuluhu bao 2-2 mbele ya Namungo Football Club. Lakini kwa Mtibwa Sugar yeye mchezo wake wa mwisho amecheza nyumbani pale Manungu Tuliani Morogoro dhidi ya JKT Tanzania akipoteza goli 2-1. Hali ya Mtibwa Sugar ni mbaya, hali ya Mtibwa Sugar si nzuri sana na hairidhishi kabisa. Wengi wakiwaombea waendelee kusalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu tangu wapande kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Mtibwa Sugar hawajai kushuka. Pengine ni kutokana tu na namna ambavyo wanalea vipaji vya vijana, lakini pia na kukuza vijana wengi kwenye soka letu, lakini pia kutoa baadhi ya nyota ambao wanakipiga kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Young Africans tunawashuhudia wakina Dickson Job, Abu Twalibu Msheri, wakina Nixon Kibabage, Kibwana Shomari na wengine wengi. Pale Simba utakutana na Ladack Juma Chasambi ambaye yeye ni zao la Mtibwa. Watu hivi sasa waiombea dua basi Mtibwa Sugar ili iweze kusalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ili ladha na vipaji halisi vya soka kutokea kule kwenye milima ya Uluguru basi isipotee, lakini pia fursa za vijana mbalimbali ziendelee kusalia, kwa sababu tunafahamu endapo Mtibwa Sugar atashuka kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi timu ya Mtibwa ya vijana haitopata nafasi ya kushiriki kwenye ligi ya vijana, na hivyo tutakosa ladha ya soka la vijana. Unafahamu Mtibwa Sugar wamechukua back to back kombe hili la under 20, mara kadhaa wamekuwa wakichukua wao na wakitakata kwenye eneo hilo la vijana, lakini pia kuzalisha wachezaji mbalimbali nyota na vijana. Zao la pale Simba Ladack Juma Chasambi ametokea Mtibwa Sugar na yeye ametokea timu ya vijana, lakini pia amechukua kombe hilo mara tatu mfululizo. Lakini pia utakumbuka kuna Sambade Makambo ambaye yuko Mashujaa Football Club, ametokea kwenye academy ya Mtibwa Sugar na timu ya vijana. Kwa hiyo leo ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba mwenyewe akiwa anaitafuta nafasi ya pili kwa udi na uvumba, huku Mtibwa Sugar akiwa hataki kushuka kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Dua zako unampa nani? Pengine utampa Simba au utampa Mtibwa Sugar. Tuko nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, majira saa 10 tunakwenda kushuhudia mbungi hiyo. Hapa ni sehemu ambayo unatazama tu namna ambavyo watu wameanza kufanya vitu mbalimbali, zikiwemo biashara za jezi, lakini pia watu wakiuza pia mahitaji mbalimbali ambayo mtu ukija hapa unajipatia kabla ya kuingia uwanjani. Niko hapa mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jadu. Endelea kutazama mazingira na mandhari ya uwanja, hali ya hewa ikiwa ni safi na salama. Hii ni Ayoma Media.